Nami niungane na viongozi wa dini waliotangulia hapa kutuombea dua kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa na afya njema na kutuwezesha leo kukutana hapa kushuhudia tukio hili muhimu la uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2024 tukiwa hapa Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Naendelea kuzipongeza wizara zetu zote mbili zilizoratibu na kusimamia shughuli hizi za mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Imefanya kazi kubwa sana ya kusimamia na kuratibu chombo hiki muhimu katika kuchochea maendeleo, kupambana na dhuluma, kudumisha udugu, umoja na mshikamano wa kitaifa, pamoja na kuendelea kuimarisha muungano wetu hapa nchini. Niendelee kuwapongeza wananchi wa Kilimanjaro. Mimi nimehudhuria sherehe mbalimbali za uzinduzi, hata kuzima mwenge. Leo Kilimanjaro Moshi mmefunika, jipigieni makofi wenyewe. Hongera sana, hongera sana. Napowapongeza wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, natambua mnaongozwa na Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wananchi wa mkoa huu, kwanza mmekubali kwa wenyeji wa hafla hii ya uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu hapa Manispaa ya Moshi, lakini pia mmeshiriki kikamilifu kwenye maandalizi mazuri mliyofanya kufanikisha shughuli hii ya kitaifa, lakini pia kuruhusu vijana wetu 1200 kuunda kikosi cha halaiki kama mlivyokiona. Wazazi wote tuwapigie makofi watoto wetu. Hongera sana, hongera sana. Tunashukuru kwa ridhaa yenu kuruhusu vijana hawa waje hapa, na mimi nataka niwapongeze vijana hawa na wakufunzi wao waliowafundisha katika kipindi chote. Tumeona wamecheza michezo yote halaiki vizuri, na kwa kweli wamependezesha shughuli hii ya uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka huu 2024. Hongera sana vijana, jipigieni makofi. Nimeona na miamvuli na tracksuit. Sasa Mheshimiwa Katambi, miaka mingine kuna utaratibu, mkiwapa tracksuit baadaye mnazikusanya. Hizi tracksuit na miamvuli ni mali yao, waondoke nazo wapeleke majumbani mwao. Ndugu wananchi, tukio hili ni la kitaifa na linafuatiliwa na viongozi wetu wa kitaifa. Na nyie mnajua kwamba mgeni rasmi mwaka huu ilikuwa awe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndiye aliyepaswa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mbio hizo mwaka huu 2024. Kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, imempendeza nimwakilishe kufanya kazi kwa niaba yake ya uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge wetu huu wa Uhuru. Hivyo pamoja na taarifa hii, amenituma kuleta salamu kwenu wana Kilimanjaro, wa Tanzania, salamu hizi za heri na upendo na baraka njema kwa shughuli zenu, lakini pia kwa kufanikisha sherehe hizi za uzinduzi wa Mwenge hapa Manispaa ya Moshi. Pokeeni salamu zenu wana Kilimanjaro. Lakini vile vile nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anawapa pongezi nyingi wa Tanzania wote na wananchi wa mkoa huu wa Kilimanjaro kwa kufanikisha sherehe hizi za uzinduzi wa mwenge huu. Lakini pia salamu hizi za pongezi pia Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia anaungana na Mheshimiwa Rais kuwapongeza na kushiriki kwenu uzinduzi wa mbio hizi za Mwenge hapa Manispaa ya Kilimanjaro ya Moshi. Ndugu wananchi, historia ya Mwenge imeelezwa vizuri. Mimi nataka nirudie kidogo tu kwamba historia ya Mwenge wa Uhuru inaanza kabla ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1960.
Moja, ambapo mwaka 1958 Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakati akizungumza na wajumbe wa Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria, aliwaeleza azma yake ya kuwasha mwenge mara baada ya Tanganyika itakapopata uhuru wake. Tanganyika ilipopata uhuru, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitimiza azma hiyo kwa kuwasha mwenge na kukabidhi kikosi cha vijana kikiongozwa na Luteni Alexander Ngweba Nyirenda ili waupandishe juu ya mlima Kilimanjaro ulioko hapa mkoani Kilimanjaro. Wakati akihutubia taifa, aliwatangazia Watanganyika, Afrika na dunia nzima, na alisema maneno yafuatayo: sisi tumekwisha washa mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani ya nchi na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, ulete upendo mahali penye chuki na heshima mahali palipojaa dharau. Mwisho wa kunukuu. Falsafa sahihi ni kuhusu mwenge wa uhuru, na falsafa hii imeendelea kufikishwa kwa wananchi wa Tanzania kupitia mbio zetu za mwenge tangu ulipoanza kukimbizwa mwaka 1964. Na wakati wote mbio hizi zimekuwa zinachochea sana kuhamasisha tunu za taifa hili ambazo ni amani, uzalendo, umoja na mshikamano ndani ya taifa letu. Mbio hizi zinafanyika pia kwa lengo la kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi na kijamii sambamba na mapambano dhidi ya adui ujinga, maradhi na umaskini. Ndugu wananchi, falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru imekuwa chimbuko la masuala mengi muhimu hapa nchini. Mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliondoa utawala wa kisultani, ni matokeo ya falsafa hii. Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964 nao ni matokeo ya falsafa hii. Kadhalika, mbio za Mwenge wa Uhuru zimeendelea kuimarisha amani yetu, umoja wetu na mshikamano wetu wa kitaifa. Mwisho kabisa, baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuzindua mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mgeni rasmi hoye! Mheshimiwa Waziri Mkuu hoye! Kwa sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakuomba urejee uketi kwa muda mchache, na Mheshimiwa Waziri uendelee tena na ratiba iliyopo mbele yetu. Asante. Anaketi kidogo, keti kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mwenge oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa oye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi. Ninaomba kwa niaba ya wananchi waliokusanyika hapa kukushukuru sana kwa hotuba nzuri iliyobainisha misingi ya mwenge wetu wa uhuru na maelekezo yako juu ya umuhimu na uhifadhi wa mazingira na ushiriki wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa amani na utulivu, sambamba na suala zima la watendaji kushirikiana na wananchi kusimamia na kusukuma shughuli za maendeleo nchini. Kwa sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, ninakuomba ushuke chini ya jukwaa ili kuendelea na utaratibu wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, umuongoze Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ni viongozi wafuatao ndio watakaoambatana naye, ambapo tutakuwa na Mheshimiwa Waziri ambaye ametuongoza hii leo na Naibu Waziri Katambi, lakini makatibu wakuu wa pande zote mbili pamoja na wakurugenzi wa maendeleo ya vijana wa pande zote mbili.
Wako kiongozi wa mbio za Mwenge ndugu Godfrey Mzava, ukiwa unawaka, unameremeta, unapendeza.
ili nasi tuukimbize kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro na halmashauri zake zote 7. Ukiwa salama, niko tayari sasa ukabidhi manispaa ya Moshi. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenge wa rasmi na hivi sasa baada ya kupokea anaenda kukabidhi kwa maana ya mkuu wa wilaya ya Moshi anaenda kupokea na kuendelea na itifaki ya makabidhiano ambapo zake punde katika manispaa ya Moshi, ambapo baada ya hapo utaanza kuzunguka katika wilaya nyingine za mkoa huu wa Kilimanjaro. Baada ya kukimbizwa katika manispaa ya Moshi, Mwenge wa Uhuru utaelekea katika halmashauri ya wilaya ya Hai, kisha halmashauri ya wilaya ya Siha, itafuata halmashauri ya wilaya ya Rombo, kisha halmashauri ya Moshi kwa maana ya halmashauri ya wilaya ya Moshi, halafu itafuata halmashauri ya wilaya ya Mwanga na Same itahitimisha kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kisha tarehe 9 mwezi wa 4 Mwenge wa Uhuru utakabidhiwa mkoani Tanga. Katika mkoa wa Kilimanjaro zaidi ya kilomita 1000 zitakimbizwa ama mwenge huu utakimbia katika kilomita hizo. Sasa unamfikia katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, umemfikia tena mkuu wa mkoa ambaye sasa ataenda kukabidhi mwenge huu kwa mkuu wa wilaya ya Moshi.
Mwenge wa Uhuru oye! Kwa wilaya ya Moshi, viongozi wenzako na